Na vile vile deni la serikali. Kwa mujibu wa mdhibiti na mkaguzi mkuu wa serikali, kwa mwaka huu wa fedha 2021/22 serikali ilipanga kukusanya jumla ya shilingi trilioni 36.68. Hata hivyo, baada ya kupokea mkopo wa shilingi trilioni 1.3 au dola za Marekani milioni 567.25 kutoka shirika la IMF, bajeti hii ilifanyiwa marekebisho hadi shilingi trilioni 39.99 ikiwa ni ongezeko la asilimia 4. Lakini pamoja na ongezeko hilo, serikali ilipanga kutumia kwa ajili ya matumizi ya maendeleo asilimia 61 ya bajeti yote, sawasawa na trilioni 23. Mpaka CAG anafanya ukaguzi mwaka wa fedha ukiwa umemalizika, fedha zilizopelekwa kwenye miradi ya maendeleo zilikuwa ni asilimia 76 tu, sawa na pungufu ya asilimia 24. Hizi tunazungumzia fedha zilizopelekwa kabla ya kuliwa. Sasa ukichanganya na fedha zilizoliwa, manake fedha za maendeleo, fedha zilizotumika hasa kwa maendeleo zinazidi kupungua. Tunachotaka kukisema hapa ni nini? Serikali haizingatii bajeti katika jambo muhimu la shughuli za maendeleo. Pesa zilizopelekwa ni asilimia 76 tu, wakati fedha zilikusanywa zote, fedha zilipatikana zote kama ambavyo tumeeleza. Serikali iwaeleze Watanzania ni sababu zipi zilizoifanya serikali ishindwe kutekeleza bajeti wakati fedha zilikusanywa kwa kiwango ambacho kilipaswa kutolewa kwa ajili ya kazi hizo. Ndugu wanahabari, katika mwenendo huo wa makusanyo ya kodi yalikuwa shilingi trilioni 20.9 sawa na asilimia 96. Maana yake serikali hii inakusanya kweli kweli kodi. Yaani kama ni tozo, kama ni kodi, tunatozwa kweli kweli, tunakatwa kweli kweli. Asilimia 96 wamekusanya. Na makusanyo yasiyokuwa na kodi yalikuwa trilioni 2.7 sawa na asilimia 39. Huko kwenye serikali za mitaa makusanyo yalikuwa bilioni 892 sawa na asilimia 103 ya bajeti iliyokusanywa. Kwa fedha zimekusanywa, misaada kutoka nje katika mwaka huu wa fedha 2021/22 ilikuwa trilioni 1.3 sawa na asilimia 115 ya bajeti. Yaani misaada ilivuka hata lengo. Sasa eneo ambalo ni vyema sisi CHADEMA tunalisemea na tunataka umma ulizingatie kwa uzito mkubwa ni hili la mikopo ya ndani. Serikali imekopa ndani ya mikopo ya ndani, hii ikiwa ni pamoja na ankara za hazina, hati fungani na ufadhili wa ndani, jumla shilingi trilioni 6.489 kati ya bajeti iliyoidhinishwa ya shilingi trilioni 4. Yaani serikali hii sio tu imekopa fedha nyingi za ndani na madhara yake tutaeleza na tutaeleza hatua tunataka kuchukuliwa. Serikali hii imekopa kwenye mikopo ya ndani nje ya ukomo uliowekwa na Bunge, ambacho ni kinyume cha Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 147 ibara ndogo ya pili. Kwa serikali ya Tanzania imevunja katiba ya nchi kwa kukopa juu ya kiwango kilichoidhinishwa na Bunge. Serikali ieleze ni hatua zipi za kiuwajibikaji ambazo zitachukuliwa kutokana na uamuzi huu wa serikali kukopa nje ya ukomo uliowekwa na Bunge. Lakini hatua hii ya kukopa ndani imesababisha deni la serikali ndani na nje ya nchi kupitia serikali kuu na wakala zake hadi kufikia tarehe 30 Juni 2022 deni limekuwa mpaka shilingi trilioni 71.312 ikilinganishwa na trilioni 6.519 iliyoripotiwa kwenye mahesabu ya mwaka wa fedha 2020 2021. Kwa kuna ongezeko la deni Kwa shilingi trilioni 6.792 sawa na asilimia 10.5. Ongezeko hili la deni la taifa ni jambo linalohitaji mjadala wa kitaifa. Kwa miaka minne mfululizo deni la serikali limekuwa likiongezeka kwa kiwango cha ajabu. Mathalani, mwaka wa fedha 2021/22 deni la taifa limeongezeka kwa shilingi trilioni 5.10 sawa na asilimia 27 ya deni la ndani lililoripotiwa mwaka 2020/21. Hii kwa kwetu sisi sio dalili nzuri, kwa kuwa serikali inakopa hasa haya madeni ya ndani, inakopa kwenye mifuko ya hifadhi ya jamii na kuathiri wafanyakazi kwenye mafao yao, inakopa kwenye benki za kibiashara za ndani. Sasa kwa sababu serikali ina uwezo mkubwa wa kuweka dhamana ukilinganisha na watu binafsi, inapunguza kiwango cha mikopo kwa sekta binafsi nchini, hali ambayo inaathiri uchumi wa nchi kwa upande wa sekta binafsi na kasi ya utengenezaji wa ajira nchini. Kasi hii ya ukuaji wa deni la taifa, hasa deni la serikali, hasa deni inayotokana na mikopo ya ndani, sisi kwa upande wetu tunaiona inahitaji kushughulikiwa. Tunatambua kwamba ripoti hii ya mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali ilipoliangalia deni la serikali imeliona kwamba deni hilo bado ni himilivu, pamoja na kuwa CAG pamoja na kusema deni ni himilivu, CAG ametoa angalizo kwa serikali kwamba nchi hii ikipata mshtuko tu kutokana na ukubwa wa deni tulionao, tayari taifa litakuwa hatarini. Lakini sisi kwa upande wetu CHADEMA tunataka umma unapotafakari, wananchi na mamlaka mbalimbali kuhusiana na deni la taifa, tusiishie tu kwenye vigezo ambavyo vimetumiwa na CAG kwenye ripoti yake kupima uhimilivu wa deni la taifa, bali tufanye yafuatayo ya ziada ambayo tukiyafanya itabainika bayana kwamba deni letu la taifa haliko katika kiwango ambacho tunaweza kuridhika nalo. Moja, ni umuhimu kulipima deni la taifa kwa kuangalia ukuaji wa pato la taifa na ukuaji wa deni hilo. Pili, kupima uwiano wa deni lote la ujumla na makusanyo yote ya serikali, kwa maana ya makusanyo ya kodi na makusanyo yasiyo ya serikali. Tuangalie trend ya ukusanyaji wetu wa mapato ukilinganisha na trend ya ukuaji wa deni la taifa. Na tatu, mikopo ya kibiashara tunayoikopa inapaswa kwa vyovyote vile kupelekwa kwa miradi ya kibiashara ya muda mfupi ili kuweza kulipa deni husika, na sio mikopo ya biashara ama kutumiwa kwenye matumizi ya kawaida au kupelekwa kwenye matumizi ya miradi ya muda mrefu kama ya SGR, kama ya ununuzi wa ndege na miradi mingine kwa kutumia mikopo ya kibiashara. Mambo haya yanasababisha deni la taifa linazidi kukua, deni la serikali, lakini deni hilo vile vile linakuwa sio himilivu. Kwa tunadhani sisi kama CHADEMA hatua za ziada zinatakiwa kuchukuliwa kuhusiana na deni la taifa, na hatujaridhika na hatua ambazo zimeelezwa na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kwenye eneo hili. Tunadhani vipimo vya ziada vinahitajika ili kuweza kufanikisha uhakiki wa deni ambao utawezesha kama taifa tuweze kupata hali halisi ya deni tulionao. Kwa hilo ni eneo lingine ambalo tulitaka kulizungumzia katika uchambuzi wa leo. Eneo lingine ambalo ni vyema tukalitolea kauli ni juu ya manunuzi na usimamizi wa kimikataba. Tumepitia ripoti hii ya CAG na tumebaini kwamba ni eneo ambalo limekuwa likijirudia kila mwaka na serikali imekuwa ikipata hasara. Kwa ujumla, kwa mwaka wa fedha 2021/22 thamani ya hoja za CAG katika eneo hili peke yake ni trilioni 3.7, trilioni 3 fuatayo yaliyobainishwa. Moja, manunuzi bila kibali cha bodi. Mbili, manunuzi ya chanzo kimoja. Tatu, manunuzi nje ya bajeti. Nne, manunuzi nje ya ukomo wa bajeti. Tano, manunuzi. Udhaifu mkubwa wa namna hii wenye kuhusisha trilioni 3.7 ni jambo ambalo tulitarajia Serikali ilipotoa kauli jana ingeeleza hatua ambazo serikali. Habari, tumefanya vile vile uchambuzi kuhusiana na ripoti ya serikali za mitaa kwa maana ya halmashauri mbalimbali, na tumebaini kwamba serikali kuu imetoa kati ya halmashauri 163 zilizofanyiwa ukaguzi, serikali kuu imepeleka shilingi bilioni 312.53 peke yake, sawa na asilimia 38 kama ruzuku kwa ajili ya halmashauri hizi, kinyume na kiwango kilichopitishwa na Bunge. Tunaona hatua hii ya serikali kupeleka pesa kidogo inasababisha halmashauri kushindwa kutekeleza miradi ya maendeleo, na tumeainisha maeneo mengine kadhaa ambayo fedha hazijapelekwa chini ya kiwango. Tunaitaka serikali, hasa ofisi ya Waziri Mkuu TAMISEMI, kueleza ni kwa nini serikali haipeleki kwa halmashauri fedha zilizotengwa kwenye bajeti. Mtakumbuka kwamba serikali kuu iliamua kuhodhi vyanzo vya mapato. Ilichukua vyanzo vya mapato ya majengo, ikachukua vyanzo vya mapato ya kodi ya majengo, ikachukua vya mabango na vyanzo vingine mbalimbali na kuvipeleka TRA na vingine kuvipeleka serikali kuu kwa maeneo mbalimbali. Kwa hiyo ilitarajiwa kwamba serikali kuu ingepeleka fedha kwenye halmashauri zetu kwa ajili ya miradi ya maendeleo, lakini kasi ni ndogo. Jambo hili haliridhishi kwa sababu linakwaza miradi ya maendeleo kwenye sekta za elimu, afya, maji na miradi mingine ya maendeleo. Kwa sababu ya muda sitaingia kiundani ripoti ya serikali za mitaa halmashauri kwa halmashauri. Tunachokitaka tu kwa serikali, kwa rais kama mamlaka ya uteuzi, aeleze vile vile hatua alizochukua kwa wakurugenzi wa halmashauri wote hawa waliobainika kwenye halmashauri mbalimbali kutumia vibaya fedha za wananchi. Katika taarifa ya jana ya serikali, jambo hili alichukuliwa hatua, na tunapenda kuielekeza kamati yetu ya Bunge la Wananchi inahusika na serikali za mitaa mapema iwezekanavyo ifanye mkutano na waandishi wa habari, ieleze kwa umma ufisadi halmashauri kwa halmashauri kwa kadiri ripoti alivyoainisha na hatua mahususi ambazo tunataka zichukuliwe na serikali kuhusiana na ufisadi kwenye halmashauri mbalimbali. Ndugu wanahabari, ili niweze kukaribisha maswali, mambo mengine tutayachambua iwapo kutakuwa na maswali. Kama nilivyosema, tuna uchambuzi mrefu, tutawaita tena kuchambua katika hatua ya baadaye, ili leo tujikite kwenye haya machache na yale nitakaongezea kutokana na maswali ambayo mtauliza kwenye mkutano huu. Tungependa kuhitimisha hatua hii ya awali kwa kusisitiza mambo machache. La kwanza, kusisitiza kuwa tutaendelea na uchambuzi wa ripoti hizi ripoti kwa ripoti na kueleza hatua ambazo zinastahili kuchukuliwa. La pili, kusisitiza kuwa hatua ambazo rais amezichukua hazijitoshelezi, tunahitaji hatua za ziada kama tulivyozieleza. La tatu, kusisitiza uwajibikaji wa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. La nne, kusisitiza mawaziri wote walio ambao mashirika chini yao, wizara wanazoziongoza na makatibu wakuu wanaohusika kuchukuliwa hatua na sio watendaji wa mashirika peke yake kutokana na ufisadi ulioelezwa na ripoti ya CAG. La tano ni kuharakishwa kwa mchakato wa katiba ili kujenga misingi ya uwajibikaji. La sita ni bunge kama jambo la dharura kujadili masuala haya bungeni na hatua za haraka kuweza kuchukuliwa. Kwa upande wetu CHADEMA, hatua ambazo tutaendelea kuchukua, ukiondoa uchambuzi ambao utafanywa na Bunge la Wananchi, kuchambua ripoti moja baada ya nyingine kupitia kamati zake, tunakusudia kuwa na ziara ya mikutano ya hadhara karibuni, tukienda kanda ya kusini, mikoa ya Lindi na Mtwara siku chache zijazo. Katika mikutano yetu ya hadhara tumekuwa tukizungumza hoja kuu ya nchi yetu ambayo ni hoja ya kupatikana kwa katiba mpya na tume huru ya uchaguzi. Na tumekuwa tukizungumza hoja inayogusa wananchi ya hali ngumu ya wananchi na ugumu wa maisha na gharama za maisha, zinazosababishwa pamoja na mambo mengine, matatizo ya kiuchumi na ongezeko kubwa la tozo na kodi mbalimbali katika bidhaa mbalimbali. Hizi ajenda kuu mbili za katiba mpya na tume huru ya uchaguzi pamoja na ugumu wa maisha kwa wananchi tumekuwa tukizungumza katika mikutano tuliyoanza nayo awamu zilizopita. Baada ya kutoka kwa ripoti hii ya CAG na kutoridhika na hatua ambazo zimechukuliwa na serikali mpaka hivi sasa, pamoja na kuendelea na hizi ajenda zetu kuu, tutalipeleka swala hili la taarifa ya CAG, ufisadi ulioko serikalini, hasara ya matumizi mabaya ya fedha za umma kwenye mahakama ya wananchi kupitia mikutano ya hadhara. Tutaendelea kuanika uozo ulioko serikalini hatua kwa hatua kupitia mikutano yetu ya hadhara, ili umma sio tu kupitia vyombo vya habari, bali kupitia mikutano na wananchi moja kwa moja, umma uweze kujua yanayojiri ndani ya nchi na umma uweze kushirikiana nasi katika jukumu la kuiwajibisha serikali, katika jukumu la kuibana serikali. Kwa kuwa pamoja na udhaifu wa katiba yetu, ibara ya 8 ya katiba hii pamoja na udhaifu wake inasema wananchi ndio msingi wa mamlaka yote, na kwamba serikali itawajibika kwa wananchi, na lengo la serikali linapaswa kuwa ustawi wa wananchi, na wananchi wanawajibika kushiriki kwenye shughuli za kuiendesha serikali ama moja kwa moja au kupitia wawakilishi wao, kwa kuwa fedha zinazotafunwa, hasara inayosababishwa ni jambo linalogusa wananchi kwa maslahi ya nchi. Mtarajie vile vile ziara zetu tunazokwenda kuanza karibuni, mikutano ya hadhara tunayokwenda kuianza, tutakwenda kupeleka hoja hizi kwa wananchi. Kwa yapo ambayo sijayachambua hapa leo, tutayachambua vile vile, ukiondoa kupitia Bunge la Wananchi, tutakwenda kuyachambua moja kwa moja kwa wananchi. Tunaamini serikali hii itasikia sio tu uchambuzi wetu juu ya kutoridhika kwa hatua, bali pia itasikiliza sauti za wananchi tutakaokutana nao kwenye mikutano ya hadhara tutakaoifanya, na serikali itaweza kuchukua hatua za haraka za kunusuru nchi yetu na mserereko unaoendelea, mserereko ambao umekuwepo kwenye serikali ya awamu ya 5, mserereko ambao unaendelea kwa serikali ya awamu ya 6, serikali ya rais wa 6, yani chini ya serikali ya CCM imekuwa kama vile kauli mbiu ya kazi iendelee, ni kama vile kazi inayoendelea ni kazi ya kutia hasara serikali, ufisadi na matumizi mabaya ya fedha za wananchi. Kwa hiyo vyote vile ifike hatua sisi kama wananchi tuseme kwa pamoja, na sisi CHADEMA tunasema imetosha, wawajibike. Imetosha, wawajibike. Tunahitaji hatua na sio tu kusomewa orodha ndefu, kuna ufisadi huu, kuna ufisadi huu, kuna ufisadi huu, lakini mwisho wa siku hakuna hatua zinazochukuliwa kwa wahusika, hakuna hatua zinazochukuliwa kuhakikisha kwamba fedha za umma zinarejeshwa kwa ajili ya kuongeza kasi ya miradi ya maendeleo, kupunguza ugumu wa maisha kwa wananchi na kuongeza kasi ya utoaji wa ajira kwa vijana wa Tanzania. Wanahabari, ningeomba kukaribisha maswali katika hatua hii, kama kuna maswali kwa uchambuzi huu wa hatua ambao tumeueleza siku ya leo. Kama kuna maswali, tutaomba maswali.